Tutaenda hatua kwa hatua jinsi ya kufungua sanduku la posta, sanduku binafsi nikimaanisha individual box. Kitu cha kwanza ambacho natakiwa uwe nacho, yaani cha kwanza kabisa natakiwa utembelee sanduku la posta ofisi ambayo ipo karibu na wewe, yaani post office ambayo ipo karibu na wewe. Kwa Temeke zipo, kuna Chang'ombe, umeona zipo sehemu mbalimbali, kuna Temeke mwisho kule, yani hiyo kwa Dar es Salaam utaangalia, yani hata kama uko mkoani, cha msingi hapo angalia ofisi ambayo ipo karibu na wewe. Cha pili, inatakiwa uchukue kitambulisho chako cha NIDA. Kitambulisho chako cha NIDA unakitoa kopi, unakuwa una kopi moja kitambulisho chako cha NIDA, pia utakitia katika mfuko wako. Kitu kingine cha pili ambacho natakiwa uwe nacho, natakiwa uwe na picha. Sasa katika picha hizi kuna aina mbili za picha hapa, watu wengi wanachanganya. Kuna passport size na stamp size. Hii passport size yenyewe ndo kubwa kidogo, yenyewe ni kubwa kubwa, lakini stamp size ni picha yake inakuwa ni ndogo ndogo. Sasa ukienda katika ofisi za posta, wao hawataki sport size, wanataka zile stamp size. Stamp size ni zile ndogo ndogo hivi. Yaani ukichukua sport size na ukichukua na stamp size ukiziweka kwa pamoja, hii stamp size ni ndogo, ni kipicha kidogo hivi, lakini stamp size ni kubwa. Kwa hiyo ukienda kwa wapiga picha usiwaambie unataka upige nini, usiwaambie unataka sport size, waambie unataka stamp size. Wenyewe wanaelewa stamp size ni ndogo ndogo hivi. Kwa kumwambia hivyo watakupiga picha, watakupa hiyo stamp size na kapicha kadogo kadogo. Kitu cha pili hicho ambacho utakuwa umekichukua katika kibebeo chako. Kwa hadi hapo utakuwa una kopi ya kitambulisho cha NIDA na utakuwa una picha ya stamp size, sio sport size. Ehe, ukitoka hapo sasa, kitu kingine ambacho unatakiwa uwe nacho ni pesa, ambayo hii pesa ni 49,000 kwa individual box, 40,000, 20,000 ni kwa ada ya mwaka, afu yaliyobakia ndo gharama ya hizo process zote utakazokufanyia hadi kufungua boksi lako. Utapewa funguo pia, utaonyeshwa na boksi lako lilipo hivyo, yani kwa gharama hiyo 49,000 na ada umo umo ya mwaka ndio wameikata. Kwa hiyo ni hayo tu. Kwa hapo unatakiwa kuna vitu vitatu ndio vya msingi. Cha kwanza narudia, ni vitu vitatu ndio vya msingi. Cha kwanza uwe na kitambulisho cha NIDA, ukitoe kopi. Cha pili uwe na picha ya stamp size, sio passport size. Alafu cha tatu uwe na hiyo 49,000 kwa ajili ya 20,000 ya ada ya mwaka. 29,000 inayobakia ni kwa ajili ya mchakato wote, gharama ya mchakato wote, kukufungulia hiyo sanduku lako la posta, watakupa na ufunguo wako, kuna tayari ushapata sanduku lako la posta ambao utalitumia katika matumizi yako binafsi, sababu ni individual box. Kwa hiyo ni hayo tu. Kama video hii imekusaidia, share na wengine wapate kuelewa jinsi ya kufanya hicho kitu, sababu sanduku la posta ina faida nyingi sana. Mojawapo kama sasa hivi wana online shopping, unaweza ukauza na kununua vitu mtandaoni kupitia hilo sanduku lako la posta. Ziko faida nyingi sana, umeona. Kwa hiyo ni hayo. Kama video hii imekusaidia, usisite kulike, ukashare na marafiki zako, pia ukasubscribe kama ni mara yako ya kwanza.